Mkoa wa Morogoro unakadiriwa kuwa na ng'ombe 1,129,883, huku halmashauri ya wilaya ya Kilosa ikiongoza kuwa na ng'ombe wengi wapatao 388,269 kuliko halmashauri nyingine kwa mujibu wa takwimu za mifugo za mwaka 2022. Kutokana na idadi kubwa ya mifugo hiyo, serikali ya awamu ya sita imekuwa ikifanya jitihada kwa wafugaji hao kutumia teknolojia mpya na za kisasa za ufugaji katika maeneo yao ili kuepuka migogoro baina ya wakulima na wafugaji, lakini pia uharibifu wa mazingira wa kuitembeza mifugo hiyo kiholela. Timu ya wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilosa imetembelea kampuni ya Kamafric Farmer iliyopo kata ya Msowero inayojishughulisha na shughuli za ufugaji wa ng'ombe, mbuzi pamoja na usindikaji wa maziwa mtindi na yogurt. Meneja wa kampuni hiyo ameeleza jinsi anavyotumia teknolojia za kisasa zinazowanufaisha kwa uzalishaji wenye tija.
Tulianza na shughuli za ufugaji wa nyama, ng'ombe wa nyama, tunanenepesha, tunauza ng'ombe wa nyama. Baadaye kidogo, baada ya mwaka mmoja, tukaanza shughuli za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Tangu mwaka 2020 tulianza shughuli za ufugaji wa maziwa. Tunakamua maziwa hapa, then tunafanya mchakato wa kuyachakata kwa kuyasindika na kupata product zetu tulizonazo kama maziwa freshi, mtindi na yogurt, ambazo zinakuwa yogurt zina ladha mbili ya vanilla and strawberry. Lakini kwa upande wa kilimo au upande huu wa ufugaji tuna sekta ya mbuzi na kondoo.
Kwa upande wa chakula cha mifugo, kwa sababu pia tunakuwa tunapitia changamoto kulingana na maeneo yaliyopo, kwa hiyo inatulazimu tunakuwa tunapanda mtama malisho kwa niaba ya chakula cha ng'ombe wa maziwa. Lakini pia huu mtama tukishapanda tunamwagilia, tushaumwagilia, kuna stage ukifikia, ukishaanza kuzaa, manake tayari ukishafikia stage ya kuzaa, tunaukata, tunaenda kusindika kwa niaba ya kuhifadhi chakula. Kina maana unabaki bado una ubichi. Na maana tukishausindika baada ya miezi 2 unakuwa uko tayari kwa ajili ya kulisha mifugo. Upande wa huu mtama malisho kuna utofauti kidogo na chakula kingine cha ng'ombe, kwa sababu huu hususan kwa upande wa ng'ombe wa maziwa, ukiwa unatumia mtama malisho unakuwa unapata maziwa kwa wingi, kwa sababu una virutubisho vingi. Na huu ni special kwa sababu unanunuliwa dukani kabisa, ni mbegu ambayo tunanunua ya kisasa kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo ukiwa unatumia mtama malisho pia mifugo yako itakula, itanenepa, itakuwa vizuri, lakini pia maziwa utapata kwa wingi.
Kutokana na teknolojia za kisasa za uzalishaji, kampuni hiyo ina uwezo wa kukamua lita 200 kwa siku kisha kuanza mchakato wa usindikaji kwa ajili ya kupata maziwa mtindi na baadaye kufunga kwenye vifungashio maalum kwa ajili ya kwenda sokoni, huku soko kuu likiwa ni jijini Dar es Salaam.
Shughuli zetu tunazifanyia hapa katika kitongoji cha Maduli, kijiji cha Mvumi, wilaya ya Kilosa hapa mkoani Morogoro. Hapa ndo tunafanyia shughuli zote za ufugaji. Tunakamua hapa maziwa yetu yakiwa katika hali ya haijatengenezwa, tunayapeleka katika processing katika kijiji cha Msowero, na baada ya hapo tunasambaza katika mikoa yetu ya Dar es Salaam na mkoa wa Morogoro. Hii pia hapa Morogoro tuna vituo vyetu vitatu, vitatu viko ndani ya wilaya ya Kilosa ambao tunafanya final ya product ambayo inamfikia mlaji, ambao tunakuwa tumeshaongeza thamani, na pia soko letu kubwa pia lipo Dar es Salaam. Tunauzia wateja wetu wa kawaida wa rejareja na wateja wa jumla.
Kampuni hiyo imeeleza mafanikio makubwa aliyoyapata, lakini pia jinsi jamii inavyonufaika na ufugaji huo wa kisasa tangu kuanzishwa kwa mradi huo.
Kampuni yetu imepiga hatua tangu mwaka 2020 kwa kuingiza sekta ya ng'ombe kwenye upande wa maziwa, maana tumeweza kujiongezea thamani kutoka kuuza maziwa ya kawaida mpaka maziwa yanayochakatwa na yanaweza kumfikia moja kwa moja mlaji. Tumekuwa tuna matawi hapa katika wilaya ya Kilosa, tuna vituo vyetu vitatu.
ambavyo vinauza hayo maziwa tu, yani tuna milk bar. Tunauza maziwa tu ya fresh na mtindi na hizo yogurt. Na tumeweza kujiongezea thamani pia, hatuuzi maziwa mabichi. Tunauza maziwa yaliyochakatwa kabisa, maziwa fresh yaliyochemshwa tayari na yanamfikia mlaji. Kwa sasa tumepanua wigo, tuna ofisi zetu Dar es Salaam, tuna vituo tena kama viwili upande wa Tabata na Mabibo. Lakini pia upande wa mbuzi tunajishughulisha pia na uuzaji wa mbegu kama mbegu na mifugo.
Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Nitoe kongole kwa serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi mchapakazi mama yetu.